Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya UD Songo wakiwa wageni kunako mchezo huo uliochezwa kule kunako nchi ya Msumbiji, ambako ulikuwa ni mchezo bora kabisa, lakini wenye mazingira mabaya zaidi, wakidai ya uwanja, lakini pia hawakufurahishwa na maandalizi waliyofanya UD Songo ambao walikuwa ni wenyeji wa mchezo huo. Simba wakilalamikia kuhusiana na picha mauwanja, lakini kubwa zaidi kuwa na mchezo wa marejeano utakaochezwa kati ya Agosti 23, 24 ama 25 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lipi ambalo wana Simba ama wachezaji wa Simba wameendelea kulisema kuhusiana na kuelekea kunako mchezo huo, lakini pia kumekuwa na kauli mbalimbali kuhusiana na kuelekea upeperushaji wa bendera ya nchi kunako michuano ya kimataifa ya ligi kuu ya mabingwa barani Afrika. Pascal Serge Wawa ni beki wa Simba amesema kuwa mashabiki wasiwe na presha kuelekea kunako mchezo wa marejeano ama marudiano ya kimataifa dhidi ya UD Songo unaotarajiwa kuchezwa kati ya Agosti 23, 24 hadi 25 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa, ambako Simba inapeperusha bendera ya taifa na huko kimataifa kwenye ligi ya mabingwa, ambako mchezo wa kwanza wa awali wakiwa ugenini walilazimishwa suluhu ya bila kufungana 0-0, dakika 90 zinakamilika. Wakati washuhudia mchezo huo, wachezaji wote wa Simba manyota wakiwa wamesheheni kunako mchezo huo, kikosi cha kwanza kikianza bila Brazil, lakini pia kikihakikisha kina Eldin Shiboub waliofanya vizuri kunako michezo ya awali, pia walianza kunako kikosi hicho, lakini wakakosa ushindi kunako mchezo huo ambao ulichezwa kule Msumbiji dhidi ya UD Songo. Lakini pia kuelekea kunako mchezo wa marejeano utakaochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikitegemea makubwa zaidi, huku wakitegemea mashabiki kuweza kujitokeza kuwapa sapoti. Lakini pia akizungumza na vyombo vya habari, wao wamesema kuwa mchezo wa marudiano utakuwa mgumu, ila wanapambana kupata matokeo chanya kwa kuwa watakuwa nyumbani na mashabiki zao. Lakini pia kukaribisha mashabiki kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakihitaji sapoti kubwa ambayo endapo kama wataipata basi huenda wakatengeneza kikosi bora zaidi, lakini pia ushindi mkubwa na hamasa ambayo wataipata kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kufa ama kupona ama iga ufe itatumika kunako mchezo huo, ambako ni miongoni mwa mchezo ambao inahitajika patikane mshindi kunako siku hiyo aweze kusonga mbele kunako hatua nyingine inayofuata. Hatua ya mitoano ndio hiyo ya awali kabisa, lakini mechi ya kimataifa zina ushindani wake, kila timu inahitaji kusonga mbele. Kwa sasa tunajipanga kurudiana nao nyumbani, imani yetu tutapata matokeo mazuri, kwani vilivyotuangusha hasa hasa ilikuwa ni uwanja na hatukuwa na sapoti kubwa kunako mchezo huo. Lakini kwa sasa hakuna haja ya kuwa na presha kubwa, kwani makosa ambayo tuliyafanya mchezo wa kwanza tumeyafanyia kazi, na tunawaomba mashabiki watupe sapoti siku hiyo ya Agosti 23, 24 ama 25 ambako itapangwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba wenyewe wakitarajia kuwa na zaidi ya mashabiki ama washinikizaji zaidi ya 60,000, huku ikisemwa na Haji Sunday Manara kwamba acha kapige promo tone uwanja wa Taifa kama utajaa kuweza kufunika kwa kiasi gani, ambako kunako mchezo dhidi ya Township Rollers Yanga wenyewe hata hawakujaza uwanja, karibia upande mzima wa uwanja ama nusu ya uwanja ulikuwa nusu. Lakini pia kuelekea kunako mchezo dhidi ya UD Songo ambao unafanyia marejeano kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huenda tukashuhudia makubwa zaidi, ikiwemo pamoja na Simba Sports Club kuweza kujaza uwanja, lakini pia kuweza kupata matokeo ambayo Watanzania wengi pamoja na wanasimba wanataraji kunako mchezo huu ambao unachezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe ni mchezo wa marejeano Simba dhidi ya UD Songo ya Msumbiji ambao tayari wameshacheza nao mchezo wa kwanza na kutoa suluhu bila kufungana 0-0. Lakini pia tunaelekea kunako mchezo wa marejeano ambao huu kila Mtanzania ama mwana Simba anatarajia kuona ni kwa namna gani Simba atafanya comeback na kuweza kufanya Tanzania kuweza kujivunia kuwepo kunako michuano ya kimataifa. Kumbuka Simba kunako msimu uliopita aliishia katika hatua robo finali baada ya kutolewa na TP Mazembe Englebert tena ugenini, ambako moja kati ya michezo pia iliyoshuhudiwa mchezo mgumu na mzuri zaidi, lakini pia Simba akiwa wametoa kimasomaso taifa baada ya kutinga kunako hatua hata tu ya robo finali. Lakini sasa wanawakilisha nchi mbili kunako michuano hii ya kimataifa klabu bingwa, wakiwakilisha na Young Dar es Salaam Africans pamoja na Simba wenyewe, lakini pia kombe la shirikisho.
Wakiwemo kule Kinondoni Manispaa, anazungumzia KMC pamoja na wenzao wengine, anazungumzia Azam ambao tayari wamefungwa goli 1-0, lakini pia KMC wakitoa suluhu ya kutoka kufungana kama Simba, huku Young Dar es Salaam Africans akianza vibaya kunako uwanja wa nyumbani, inazungumzia Dar es Salaam kwa kutoa sare ya 1-1, matokeo ambayo yanatafasiriwa na wachambuzi wa soka kwamba ni matokeo mabaya, though yanaweza kubadilika. Mchezo ni dakika 90, tusubiri kuona yapi ambayo atayafanya Young Dar es Salaam Africans kuelekea kunako mchezo hii ya kimataifa wa marejiano kule Botswana. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu uweze kusubscribe channel yetu, baada hapo bonyeza alama kengele. Lakini pia kama unao bidhaa, biashara yako natamani ifahamike na watu wengi zaidi, nikizungumzia Tanzania na nje ya Tanzania, basi karibu tuweze kutangaza pamoja kupitia Dream Online TV kwa bei nafuu kabisa bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.